Maandiko yanakutaka wewe hodari. Hakuna mtu mwingine yoyote ataishi kwa ajili yako. Ni lazima wewe upambane. Upambane, upambane bila kumwasili mtu mwingine yoyote, bila mtu kumdhulumu, wala bila kuathiri utamaduni wako na mila yako na hasa Mungu. Pambana na Mungu atakusaidia. Jina habari barikiwe sana. Yesu asifiwe. Maisha rahisi sana. Ndio maana Mungu akasema mbingu ni za kwangu, lakini nchi nimewapeni. Mungu asingetupa dhamana kubwa kama hii, tungekuwa wadhaifu. Zamana ya kuwa sisi ni wamiliki wa nchi, wanyama na wadudu na ndege na bahari ni zamana kubwa sana. Zamana kubwa kama hiyo huwa wapewagi watu wajinga na wadhaifu, upewagi watu wenye akili na wenye nguvu, na wa kwanza ni wewe. Jipe moyo katika jina la Yesu. Sema na mimi nilizaliwa nibadilishe historia ya ulimwengu. Shangilie Bwana kwa makofi. Ninafahamu mtu akiumizwa sana hata useme nini haelewi. Na watu wengi sana wanafikiri maombi ni maisha ya shortcut. Sio kweli. Sio kweli. Hata kama ukiombaje, wajibu ambao Mungu amekukabidhi uko pale pale. Cha msingi tunaombea wajibu, tunaombea wajibu kwa Mungu. Tunapotekeleza wajibu wetu sisi, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, na utuokoe na ule muovu. Maana shetani yupo ni kama simba ungurumaye, akinitafuta mimi apate kunimeza. Hasa ninapotimiza wajibu wangu wa halali, kama kulea watoto, kutafuta mali, kusali, kuomba kazi, kuongeza taaluma, naomba ufalme wako uje, Ndio, na ule mwovu uniokoe naye, katika mikono yake usiniweke, niwe salama. Ninapotimiza wajibu wangu, wale ambao wanapigana na mimi, Zaburi 35, utoke unisaidie. Ninakwenda kuipiga Hai, ninakwenda kuipiga nchi ya Filisti. Baba nakuomba, nasema Daudi, usinyamaze kimya, toka na mimi. Sema amen. Sema amen. Na watu hawajajua tu, hata nguvu za giza hizo ni adimu sana nazo. Tulipata mtu mmoja alikuwa ndio anajiita yeye, si ni kweli, anasema yeye alikuwa ndio mchawi mganga wa pili Tanzania. Akasema waganga wote wa kweli huwa wavagi vizuri na wakaagi mjini. Hawa mjini wote ni matapeli. Sikutana mtaalamu wa nyota yuko Zanzibar hoteli, hamna lolote. Tafuta hela tu wale. Oh, sijui kutana sijui mtaalamu wa fedha yuko sijui mtaalamu wa nyota gani yuko pale Continental Hotel, hamna kitu. Wale wenyewe wale making code wenyewe wako huko. Maana hakuna nguvu zozote iwe za Mungu za shetani ambazo hazina masharti. Na sifa moja ya nguvu za giza ni kukubali kushiriki mambo, yani hakuna mganga wa kienyeji yote, wale wenyewe wale wanaojua uganga ambaye chai yake asubuhi ni mkojo wake. Miongoni mwa masharti lazima kila asubuhi anywe mkojo wake. Sio utani. Na kula kula nyama za watu, wakifa mnakwenda kuchukua makaburi, mnakaanga, mnakula. Kunywa kunywa damu za watu. Filimbi zao wachawi ukiziona utakimbia, zile filimbi ambazo wanaitanaga zote utakimbia. Na ndio maana Yesu akasema shetani haji Hata kama anajeuza kuwa kama malaika wa nuru, mimi nitakusaidia, nitakusaidia, nitakusaidia. Watu wengi hao ambao mnawashauri, mnawahubiri, mnaombea waombeki, wengi mama yake alipatia mimba kwenye makaburi. Mimi sizai, basi nenda kaburini pale kavunja nazi, afu lala hapo hapo. Kwa hiyo mtu anakuwa nusu binadamu nusu jini. Ndiyo, ipo. Kwa shetani ndiyo. Shetani hata akija hivi anakuja kama malaika wa nuru. Iko njia inaonekana sawa machoni pa mtu. Unapoanza kusema nimechoka na kwenda upande wa pili ni kama sawa tu. Lakini nenda kwenye masharti yao, jasho itakutoka. Hatuyasemi, tuna watoto hapo, tukasema mengi. Kwa kuwa tumechanganyikana, basi ibidi tuseme tu kiutu uzima, msiende huko. Sema amen. Kwa hiyo uwezo wa Mungu haukuondolei wajibu. Ndio maana Mungu anajiita mimi ni Alpha na Omega. Anataka wewe uanze, yeye amalize. Anataka ukanyage maji, ukanyage maji, yeye ndio anafanya ishara. Anataka hapana, lazima jangwani utembee hata kwa miaka 40. Mimi kazi yangu itakuwa ni kupa mana na kwale na maji machungu ya Meriba ndio yabadilisha kuwa matamu. Maana kuna wakati Wayahudi walipata kiu sana ya maji, wakanywa maji hivi machungu kama pakanga. Mungu akamwambia Musa yaombee maji hayo. Kuyaombea yakawa matamu. Na ndio maana wakati mwingine kama una limi lako linakusumbua, wewe chukua bahasha ya ukombozi, andika, mchungaji, nimeolewa na chui, lakini Mungu aliyebadilisha maji ya Meriba, Mungu aliyefanya divai maji kuwa divai, naomba. Maana maandiko yanasema Sauli aliposhukiwa na nguvu za Mungu alibadilika na kwa mtu mwingine. Lakini pia wewe mwenyewe ukitulia unaweza kubadilisha maisha ya mke wako au ya mume wako ukitulia. Maana wakati wowote upendo huwa unavuta mtu. Kwa hiyo ndio upendo unavuta mtu, na mtu akisogea karibu na wewe kabla kwanza hajakuamini anatamani sana kukufahamu wewe ni mtu aina gani. Na ndio maana wakati wowote kujenga mahusiano na mke wako, rafiki zako, lazima ukubali kuwa vile vile ulivyo. Usiwe mnafiki, usiwe kinyonga, yatakushinda. Uwe vile vile ulivyo, naye atakuchukulia hivyo vile ulivyo, kwamba huyu jamaa password yake ni hii. Ukiingia kwa upande huu akili yake na staki, utu wake unapotea. Tunaanza mapambano. Unajua rafiki yangu mbishi sana huyu. Naambia, nasikia ndugu zangu wale waha wale wakitoka kule Kigoma kwao kule wanaanza kubishana. Hii gari treli chuma na hii treni nayo chuma. Kwa hiyo hata dereva atakuwa chuma. Wanabishana. Akitaka kwenda kujisaidia anamwambia mwenzake, hebu nishikie ubishi ndio nao, mimi nakuja. Sasa sijui ni kweli au ni utani wa jadi. Kuna watu wengine ni wabishi tu. Ukijua tu mtu mbishi, basi mwache aseme. Akisema itafika mara mate ataisha. Afu ndio unaanza. Maana maandiko yanasema upole una tabia ya kutuliza machukizo makubwa, na ulimi laini una uwezo wa kuvunja mifupa. Ulimi laini unajenga maneno yaliyokolea munyu. Nani asiyejua munyu? Munyu ni chumvi. Pika pika upikavyo tu. Pika kaangiza. Kama uli chumvi na matatizo, aizo na kisukari au na pressure, wazima wote chumvi lazima. Mimi mamangu mzazi walimpiga marufuku chumvi, alikuwa na shida ya moyo.
Kukubali alipata shida kweli kweli. Sasa jamaa, nyama bila chumvi. Alikadhalika maneno yanatoka katika ulimi laini, maandiko yanafanisha na chumvi. Nani apende chumvi hapa? Ile kizidi sasa pia inakuwa tatizo. Yesu anasema chumvi kizidi inakuwa tatizo pia. Sema asante Yesu wa mbinguni. Kwa wale waliooa, maneno yao yawe na munyu kwa waume zao na wake zao. Wale wenye familia, maneno yao yawe na munyu kwa watoto wao na majirani zao. Mungu tusaidie katika jina la Yesu.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Anthony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu kwa heshima ya Mungu na utu wako. Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Amba yawe, amba yawe, amba yawe, amba yawe, amba yawe, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor.
Wakati wote wa maombezi, miujiza ya papo kwa papo ilionekana. Hakika ni kipaji kikubwa cha ajabu cha mzee wa upako.
Niseme mamle, niseme mamle, niseme mamle, mamle ya Baba, mamle ya Yahweh. Njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Oh, Sayuni, Sayuni. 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 Oh, mji wa ibada. Ah, mji wa ibada. Ah, mji wa ibada. Oh, mji wa mababa. Oh, mji wa mababa. Ah, mji wa mababa. Oh, mji wa mababa. Ah, mji wa mababa. Oh, mji wa mababa.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Kutana na mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer.
ama unaweza muita chuma cha redio. Ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Anton Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Anton Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaliona bango kubwa la Mchungaji Anton Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo. Na upande huo huo bango lilipo utaona madereva taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa yatakayokusafirisha bure kabisa kutoka Riverside hadi kanisani kwa Mchungaji Anton Lusekelo Transformer, Jumapili saa 1 kamili hadi saa 4 asubuhi na siku za Alhamisi saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana na mzee wa upako. Huduma zake mahiri hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote kwenye makabila na dini zote.